Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kitahanani kinaendelea nje ya uwanja wa ndege wa Kabul, watu wakijaribu kuikimbia nchi ya Afghanistan, huku zaidi ya wanajeshi 3,000 wakijaribu kudhibiti hali. Pakistan yahofia mgogoro utavuka hadi mpakani kutokana na mamia kujaribu kuwakimbia wa Taliban waliodhibiti nchi ya Afghanistan. Vijana watatu kati ya wanne Afrika Kusini wakosa ajira, hivyo kuibua wasiwasi nchini humo, huku wengine wakijaribu kujikwamua. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Vurugu zinaendelea nje ya uwanja wa ndege wa Kabul, huku watu wakijaribu kuikimbia nchi. Wanajeshi 3,500 wanadhibiti usalama huko, huku safari za ndege za kuwahamisha watu zinaendelea. Lakini wa Taliban wameweka udhibiti mkali na wanawazuia wale wasio na hati sahihi za kusafiria. Nje, hali ya kukata tamaa ya wale wanaotaka kuondoka inaongezeka, ikisababisha picha kama hizi. Familia moja ikimpitisha mtoto wao juu ya ukuta kwa wanajeshi wa Marekani uwanja wa ndege wa Kabul. Mamia ya watu wamejazana nje ya uwanja wa ndege. Hapa tunaweza kuwaona wanajeshi wa Marekani wakifyatua gesi, utawaona ya kutoa machozi kuwatawanya. Imethibitishwa kwa watu wasiopungua 12 wamekufa kutokana na ufyatuaji risasi na kukanyagana katika siku za hivi karibuni. Msemaji mmoja wa Taliban amewalaumu wageni kwa kufyatua risasi kuwatawanya. Rais wa Marekani Joe Biden amesema sasa wanajeshi wa Marekani huenda wakabakia Afghanistan baada ya muda wa mwisho alioweka mwishoni mwa mwezi huu. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Bado kuna vurugu nje ya uwanja wa ndege wa Kabul. Mamia ya watu wanataka sana kuwa huru, hata wanaopitisha watoto wadogo juu ya vizuizi hadi kwa wanajeshi wanaolinda eneo. Matumaini yao, kama hawawezi kuondoka, basi watoto wao huenda wataondoka. Hii inaleta hisia kwa kiwango fulani. Hapa wanajeshi wachache wa Uingereza wanajaribu kuhakikisha sheria zinafuatwa. Inahuzunisha kuwazuia wale wasio na hati sahihi, na bado kuna hofu juu ya wale waliobakia.
I love this country.
Naipenda nchi hii, nataka kubakia nchi hii. Jumuiya ya kimataifa wanazungumzia kuhusu kuhamisha watu waliofanya nao kazi, ambapo ni vizuri, lakini watu ambao wako nchini Afghanistan wana mahitaji yao pia. Kwanza kwa sababu ya vita katika majimbo tofauti, baadhi ya watu walikuja Kabul na wala hawana mahala pa kuishi na pia hawana chakula.
Kuna utulivu kidogo uwanja wa ndege, huku ndege za kijeshi zikiendelea kuhamisha watu. Uingereza inasema imekwisha waondoa zaidi ya watu 1,000. Inakusudia kufanya hivyo kila siku, lakini bado inategemeana na Wataliban ambao wanadhibiti ruhusa ya kuingia uwanja wa ndege.
Our people are managing to get through when we call them forward. They are getting to us.
Watu wetu wanakuja tunapowaita.
The local relationship with the Taliban is in a good position.
Uhusiano na Taliban ni mzuri, hawasumbui kwa kweli, wanawaruhusu watu kutufuata, wanawaruhusu pia watu wengine wengi.
They are not getting in the way. They are actually allowing people They are also allowing lots of other people.
Ndio maana unaona katika vyombo vya habari picha mbaya za matatizo ya kutekeleza sheria, na hilo ndilo swala kubwa kwa kweli.
Yeah, those awful public order problems. And that is really the main issue.
Rais wa Marekani bado anatetea uamuzi wake wa kuondoa majeshi. Aliahidi uondoaji salama na wa mpango. Aliweka pia muda wa mwisho wa kuondoka kwa majeshi yake kufikia mwishoni mwa mwezi. Sasa anasema majeshi yatabakia mpaka hapo raia wa Marekani watakapokuwa wameondolewa.
That's the objective. That's what we're doing now. That's the path we're on. And I think
Wanajeshi wanaweza kubakia hata baada ya tarehe 31 mwezi Agosti.
Tutajaribu na kukamilisha kabla ya tarehe 31.
Lakini kama hatukukamilisha, wanajeshi watabakia.
Kama hatukukamilisha, tutaamua wakati huo.
Na
Na kama kuna raia wa Marekani waliobakia, tutaendelea kuwepo hadi tutakapowaondoa wote.
Uingereza nayo pia inasema itabakia uwanja wa ndege kwa muda wote wa Marekani watakaokuwepo, lakini ni Wataliban ndio wanaodhibiti uingiaji uwanja wa ndege. Ni siku ya uhuru, lakini ni Wataliban ndio wanadhibiti mambo na wataamua kitakachotokea baadaye. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amepona baada ya kuugua COVID-19 na kurejea katika majukumu yake siku ya Jumatano. Awali taarifa zilisema rais huyo alikuwa amejifungia ndani baada ya kumkaribia mtu ambaye alipimwa na kukutwa na virusi hivyo, lakini ofisi ya rais huyo haikutaja awali kuwa alikuwa na virusi hivyo na akipata matibabu. Hata hivyo, Rais Ouattara amewasihi watu wake wapate chanjo na kuzingatia masharti ya afya yaliyotolewa. Kundi la wapiganaji la Lebanon, Hezbollah, limesema limeandaa mzigo wa mafuta kwa meli kutoka Iran katika jitihada za kusaidia kupambana na upungufu wa ghafla wa mafuta huko Lebanon. Kundi hilo ambalo lina ukaribu sana na Tehran limesema mzigo wa kwanza unatarajiwa kutumwa hivi karibuni huku mwingine ukifuatia. Hata hivyo, safari hizo za kusafirisha mafuta ni kukiuka masharti ya zuio la Marekani. Hezbollah imewaonya wapinzani wake wa Marekani na Israeli dhidi ya hatua yoyote ya kuzuia meli hizo. Rais wa Burkina Faso Roch Marc Kabore ametangaza siku tatu za maombolezo baada ya takriban wanajeshi 17 na raia 30 kuuawa katika shambulio kwenye mji wa Gorgadji kaskazini mwa mji wa Sahel na wapiganaji wa Kiislamu. Takriban wapiganaji 60 waliuawa katika mapambano hayo karibu na Arbinda. Tangu mwaka 2015, Burkina Faso imekuwa ikishambuliwa na wapiganaji iliyosababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao. Wakati Taliban wakiendelea na udhibiti wake nchini Afghanistan na kujaza pengo lililoachwa na vikosi vya Marekani, Pakistani inahofia kwamba matatizo yataangukia katika eneo la mpaka wake. Kwa miongo kadhaa, Pakistan imekuwa ni pahala pa hifadhi kwa Afghan wanaokimbia fujo na vita nchini kwao. Lakini sasa serikali ya Islamabad inasema haiwezi tena kuwapokea wakimbizi wa Kiafghan. Kuna maeneo mawili ya mpaka baina ya nchi mbili hizo. BBC imefika katika eneo la mpaka wa Torkham ulio kaskazini magharibi mwa Pakistan, ambako siku chache zilizopita wa Taliban wamechukua udhibiti. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hapa utaona kama kuna hali ya kawaida tu katika eneo hili la mpaka wa baina ya Pakistan na Afghanistan, lakini ukiangalia kwa karibu utaona kuna mengi sana yaliyobadilika. Hivi sasa Taliban ndio wanaodhibiti Torkham, eneo lenye harakati nyingi sana la mpaka wa Pakistan. Siku chache zilizopita, mamia ya raia wa Kiafghani waliokuwa wamejawa na hofu kubwa walikusanyika hapa kwa siku kadhaa wakitafuta njia ya kuondoka kutoka nchini kwao. Lakini halafu tena kikatokea kitu ambacho hakijitarajiwa. Polisi wa Afghanistan waliozidiwa nguvu walijisalimisha kwa Taliban. Hivi sasa idadi ya Waafghani wanaotaka hifadhi imepungua sana. Wataliban hawaruhusu mtu yoyote kuondoka. Ni wafanya biashara tu na wale wenye vibali vya kusafiria ndio wanaoruhusiwa kuvuka mpaka. Hapa tunaona hakuna raia yote wa Kiafghani akizungumzwa na wapiganaji wa Taliban. Wamesimama tu kimya mbali nao. Maafisa wa usalama wa mpakani wametuambia tangu kuzorota kwa hali nchini Afghanistan, wamekuwa wakizidisha taratibu za ukaguzi kwa wale wanaokuja Pakistan. Na hii ndio sababu tunaona watu wengi wamejipanga wakisubiri kuingia Pakistan. Pakistan ina wasiwasi kuhusu kutokea mapigano, hivyo wameufunga mpaka wake kabla Taliban kuchukua udhibiti. Kwa miongo kadhaa, Torkham ndiyo imekuwa eneo kuu linalotumiwa na wakimbizi wanaomiminika Pakistan. Lakini wakati fujo zilizokuwa zikiendelea katika maeneo ya mpakani katika miaka hivi karibuni, Pakistan imekuwa ikijikinga mbali na Afghanistan. Kwa vyovyote vile, lolote litakalotokea upande wa pili wa mpaka litavuma na hapa. Soko hili liko kama kilomita chache tu kutoka Torkham, na Afghani waliokimbilia Pakistan hupenda sana kuja hapa.
Watu wengi hawafurahishwi na Wataliban. Watu wanaoishi vijijini wamekuwa nao, lakini wale waliotoka mijini hawafurahi kwa sababu hawajazoea kuwekewa vizuizi.
Takriban wakimbizi milioni 3 wa Kiafghani, nusu yao ikiwa hawakusajiliwa, wamekuwa wakiishi Pakistan kwa miongo mingi. Shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi limeiomba Pakistan kufungua tena milango yake na kuwapokea Waafghani wanaotaka kukimbia utawala wa Taliban.
Lakini serikali ya hapa inasisitiza kuwa haiwezi tena kumudu wimbi jipya la wakimbizi kutoka katika nchi yenye vita. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Tukisalia pale pale nchini Afghanistan, viongozi wake wapya ambao ni wapiganaji wa Taliban wanasema wataitawala Afghanistan kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Je, mfumo wa sharia ni nini hasa? Sharia ni mfumo halali wa Kiislamu chini ya msingi wa Quran na maamuzi ya wanazuoni wa Kiislamu na hufuatwa kwa nidhamu na Waislamu. Hugusa kila hali ya maisha ya Islam ikitegemea uzito unaopewa. Sheria ya Kiislamu hugawa makosa kwa njia mbili. Kuna had, ni uhalifu mkubwa wenye adhabu maalum, na tazir ni uhalifu ambao hakimu huachiwa kuamua. Makosa ya had ni pamoja na wizi ambao anayefanya kosa hukatwa mkono, na kwa uzinzi ambao adhabu kali hutolewa. Lakini si mara nyingi adhabu kubwa kabisa kutolewa kwa sababu lazima upatikane ushahidi madhubuti. Taliban inajulikana namna inavyotafsiri sheria, ikiwemo adhabu ya kuwapiga watu mawe hadharani, kuwapiga watu viboko na kuwanyonga watu. Barani Afrika, sheria ya Kiislamu hufuatwa kwa njia fulani katika baadhi ya sehemu kwenye nchi zisizopungua 33, ikiwemo Misri, Kenya, Tanzania, Nigeria na Msumbiji. Kuelewa zaidi maana ya mfumo wa sheria ya Kiislamu na namna inavyotumika, tunaungana sasa na Sheikh Muhammad Hassan Ali, mwanazuoni akiwa Coventry hapa Uingereza. Karibu sana Sheikh Muhammad. Kama ulivyosikia nchi nyingi tu zina mfumo wa sharia, lakini ukiwasikiliza Taliban ni kama vile sharia yao kidogo iko tofauti. Hebu tufafanulie zaidi kuhusu sharia.
Shukran Zuhura Yunus. Kwanza ni furahi kwa swali zuri hilo. Kwa hakika sheria ya Uislamu ni sheria ambayo inapatikana kutokana na kitabu, tukisema kitabu Quran na Sunna na ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye kuna sosi nyingine za sheria kama vile ijma ambayo ni consensus na ijtihadi ambayo ni effort ambazo anaweza akazitoa scholar. Zote hizi zimechangia kuweka wazi hukumu ya sheria fulani, lakini ili sheria ifuatwe kuna masharti fulani ni lazima yakamilike, ambapo sheria fulani itaweza kufuatwa.
Tukizungumzia kwa mfano, ukiwasikiliza Taliban, wasiwasi mkubwa ni kuhusiana na haki za wanawake. Kwa mfano swala la elimu, kwani inasemaje sharia kuhusiana na watoto wa kike, wanawake na elimu?
Umempa mwanamke haki nyingi sana. Labda tukizitaja tu kwa haraka, Uislamu umetaka mwanamke akiolewa apewe mahari. Hii inahesabika ni kama heshima maalumu ambayo amepewa mwanamke, na yale mahari haruhusiwi mume ambaye atampa kuyatumia isipokuwa kama yeye mwenyewe mwanamke kwenda na atatoa idhini. Lakini vile vile imemjalia mwanamke haki ya kuweza kurithi, kwa maana ya kwamba anaweza akamrithi mumewe kwa ikitokea tu kufunga ndoa, hata kama kutokea tendo lolote tayari anaweza akamrithi mumewe. Lakini vile vile imemjalia mwanamke fungu katika mirathi, na anamrithi, anaweza akamrithi mwanamke kumrithi baba yake, anaweza akamrithi kaka yake, anaweza akamrithi mumewe, lakini anaweza akamrithi mtoto wake, pamoja na kwamba wote hawa hana majukumu ya yeye kuwalisha wakati akiwa mzima. Kwa hiyo hivi
Naam, Sheikh Muhammad, swala jingine hapo kidogo naomba nikurejeshe, swala la elimu, mtoto wa kike kwenda skuli kusoma. Hilo ndo ambalo linatia wasiwasi sana. Wa Taliban wanaonekana haliwavutii sana na wanasema kwenye sharia.
hapana, mtoto wa kike katika sheria ya Uislamu anatakikana asome, na tunapata tukirudi katika sheria ya Uislamu tunapata kwamba wako watu wanaume maswahaba, kulikuwa kuna baadhi ya maswala ya kielimu yakiwa magumu, wanakwenda kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza kwamba Mtume amefanyaje. Hata ukiangalia kuna watu walikwenda kwa Bibi Aisha kumuuliza kwamba hebu tuelezee haswa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawajibu kwa neno la Kiarabu akisema kana khuluquhu alquran, wa wengine wanasema kana khuluquhu alquran, yani yote inawezekana. Ilikuwa tabia zake ni Qur'an, kwa maana ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam soma Qur'ani inasemaje, utaweza. Huyu ni mwanamke na asingeweza Kutoa elimu hii kuambia maswahaba kama kuna madai au kuna sheria yoyote ya kwamba hatakiwi kujifundisha, asingeweza kutoa maelezo haya. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kujifundisha katika Uislamu, na kuna msisitizo mkubwa, na hilo limetokea katika maisha ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Naam, swala jingine ambalo vile vile kwa sasa ndo linajadiliwa sana ni hofu ya adhabu kama hizo ya kupigwa mawe hadharani au adhabu ya uzinzi pia. Kwani sheria inasemaje kuhusiana na swala hilo?
Adhabu hizo zimetajwa katika Qur'an, sio kwamba ni adhabu ambazo zimefichwa, zimo katika Qur'an. Ukifungua Qur'an utazikuta. Lakini swali la kujiuliza, je, mazingira yake mpaka ifae kutekelezwa? Je, mazingira hayo yapo? Na je, mtu tu, mfano tuseme kwamba mtu fulani amezini na ukamuona kabisa labda anatoka katika sehemu ambayo kuna uhakika kwamba amezini, huwezi wewe mtu binafsi tu ukachukua jukumu la kwamba unaweza ukamkamata labda akapigwa mawe au akafanywa nini. Lakini ukisema hiyo hiyo ni Qur'ani na ipo na Qur'ani haijafutwa na inasema, lakini ina masharti yake ambayo ni lazima yaonekane kwamba yamekamilika. Katika utafiti sijajua kwamba masharti hayo yanakamilika katika serikali hiyo ya Taliban.
Naam. Naam. Naam, shukran sana. Huyo ni Sheikh Muhammad Hassan Ali, mwanazuoni huyo ambaye yuko mjini Coventry hapa Uingereza. Na sasa tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo ni kati ya mataifa duniani ambayo hayana hali ya usawa katika jamii. Hali ya uporaji na malalamiko yaliyojitokeza hivi majuzi yalionyesha baadhi ya matatizo makubwa ya kijamii ambayo nchi hiyo inakabiliana nayo. Huku vijana watatu kati ya wanne wakiwa hawana kazi. Je, kuna matumaini gani kwa kizazi kijacho? Taarifa hii inayofuatia inaangazia juhudi za mjasiriamali mmoja kijana ambaye ameamua kubadilisha mambo kwa kuanzisha biashara katika mojawapo ya mitaa yenye matatizo mengi sana jijini Johannesburg. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
There's young men running around with guns, shooting at people, just doing a whole lot of gangs, that type of things.
Eneo hili kuna vijana wamejihami kwa bunduki, wakiwapiga watu risasi, wanafanya mambo mengi yanayohusishwa na magenge.
Eldorado Park mjini Johannesburg ni mtaa wenye matatizo mengi. Ni eneo ambalo limepambana na dawa za kulevya, magengi na wengi hawana ajira. Lakini mjasiriamali mmoja mwenye umri mdogo anajaribu kuyabadilisha yote hayo.
This is my pop-up store in the local neighborhood.
Romelo Shembe ana umri wa miaka 21 tu, lakini anaamini mavazi anayoyatengeneza kwa jina Anti-Gang, yaani kupinga magengi, ni jambo ambalo linaweza kuisaidia jamii.
Anti-gang stands against bullies, murderers, people who steal, thieves, like rob your cars and all of those type of things.
Sera yangu ni dhidi ya polisi, wauaji, wezi wanaoiba magari na wengineo.
No one's going to do it for you. The government won't do it for you.
Hakuna mtu atakusaidia, hata serikali haitakusaidia.
You have people that's been sitting at 5 years after finishing school, can't get a job.
Kuna watu wamekaa nyumbani kwa miaka 5 baada ya kumaliza shule hawapati kazi.
So anti-gang grows and becomes so big, I can employ a whole bunch of young people here around.
Kwa hiyo hii kazi yangu ikiendelea kukua naweza nikaajiri watu.
I think it's very
Anafanya vyema sana kwa sababu magenge ni ya tangu jadi. Tunahitaji kufanya kitu kingine.
So this brand's name is Anti-Gang.
Lakini kwa uchumi usioimarika, je, vijana wajasiriamali mitaani kama Romelo wana umuhimu gani kwa Afrika Kusini siku zijazo?
The ideas we anti-gang.
In a word, critical. The majority of South Africans live in townships.
Ni muhimu sana. Idadi kubwa ya raia wa Afrika Kusini wanaishi mijini.
If they cannot find an economically active role, then we have a serious problem as a society.
Kama hawawezi kupata nafasi ya kujijenga kiuchumi, tuna shida kubwa kama jamii. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kila mmoja wetu anashiriki katika kukuza uchumi, la sivyo uhalifu hautokwisha.
Therefore, it's incumbent on all of us to make sure that everyone has an opportunity to participate in the economy, because if they don't, we will have more and more social unrest.
As you can see, the brand's called Anti-Gang.
Romelo sasa anashirikiana na duka moja kubwa hapo katika kuziwezesha bidhaa za ubunifu wake kulifikia soko kubwa zaidi.
I believe that if more of us just take a risk and do what our heart really wants us to do, we can change the country and make it a better place.
Naamini kama sote tungeamua tusiogope kupambana na changamoto, tunaweza kuleta mabadiliko nchini.
Mavazi ya Romelo ya kupinga magengi ndiyo tu yameanza, lakini anaamini ujumbe wake wa matumaini utakubalika sio tu katika jamii yake, bali katika taifa lote. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira Dunia Redio kila jioni saa 12:30 za Afrika Mashariki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Wenyeji Kenya hatimaye walipata ushindi wao wa kwanza katika mashindano ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 kupitia Benson Kiplagat ambaye alitoa ushindi katika mbio za mita 5,000 licha ya ushindani mkali kutoka kwa Tadele Worku wa Ethiopia. Lin Wachira na taarifa ifuatayo.
Mashindano yalisitishwa kwa muda huku michezo mingine ikihairishwa hadi kesho kufuatia mvua kubwa katika uwanja wa Kasarani, huku mashindano ya dunia ya riadha kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 yakiingia siku ya pili. Naam, kumbuka kwamba katika siku ya kwanza basi wanariadha kutoka Afrika walitawala wakitoa dhahabu zote ambazo zilikuwa zinashindaniwa katika siku ya kwanza. Siku ya pili haikuwa tofauti, huku wenyeji Kenya wakipata nafasi ya kutoa dhahabu yao ya kwanza, na ikawa si moja mbali ikawa ni dhahabu mbili, huku mwanariadha kutoka Botswana pia akitoa medali ya dhahabu katika mbio za mita 100 upande wa wanaume.
Nahisi poa juu nilikuwa naonanga watu wana win medali, lakini siku ya leo hata mimi nimewin.
Nimefurahia sana na ninampa Mungu shukrani kwa sababu ni Mungu ambaye anasikia na anajibu maombi ya watu wake. We have been praying for this competition na finally we have made it.
Baada ya kukamilika kwa siku ya pili ya mashindano haya kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo yanafanyika hapa mjini Nairobi, mataifa ya Afrika tayari yametoa medali 6 za dhahabu, ikiwa ni 3 katika siku ya kwanza na 3 katika siku ya pili ambayo ni leo. Mashindano yataendelea hapo kesho na kukamilika siku ya Jumapili. Lin Wachira, BBC, Nairobi.
Utafiti mkubwa zaidi wa maambukizi ya COVID-19 hapo Uingereza imegundua kuwa chanjo za Pfizer na AstraZeneca bado zinatoa kinga bora kwa virusi aina ya Delta. Utafiti huo uliofanywa na chuo kikuu cha Oxford unaonyesha kuwa wakati chanjo ya Pfizer hufanya kazi vyema siku za mwanzo, zote mbili hufanya kazi vizuri katika kipindi cha muda mrefu. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
Kwa miezi kadhaa, ofisi ya takwimu ya taifa pamoja na chuo kikuu cha Oxford wamekuwa wakichukua maelfu ya sampuli kutoka kwa watu Uingereza kwa ajili ya uchunguzi. Tofauti na uchunguzi mwingine ambao umeangalia ufanisi wa chanjo unavyozuia watu kulazwa hospitali, utafiti huu unatizama ufanisi wa kinga dhidi ya virusi vya Delta. Ufanisi wa Pfizer huonekana kuwa mkubwa mwanzoni kuliko AstraZeneca, lakini baada ya miezi 4 hadi 5 nguvu ya Pfizer hupungua haraka.
And what we found is that effectiveness was initially higher 14 days after a second dose with Pfizer compared to AstraZeneca.
Tulichogundua ni kuwa ufanisi ulikuwa mkubwa mwanzo, siku 14 baada ya dozi ya pili ya Pfizer ukilinganisha na AstraZeneca.
For example, we've got 93% against symptomatic infections for Pfizer and 71% for AstraZeneca.
Kwa mfano, tuna asilimia 93 ya wasioonyesha dalili ukilinganisha na AstraZeneca.
However, over time, the effectiveness declined faster with Pfizer than for AstraZeneca.
Hata hivyo, baada ya muda ufanisi wa Pfizer ulipungua haraka kuliko wa AstraZeneca.
Lakini cha kushangaza zaidi ni kuwa maambukizi yanapotokea, watu waliopata chanjo mbili wanakuwa na viwango sawa vya virusi puani na kwenye koo, sawa na watu ambao hawajapata chanjo. Watafiti wanasema hii inaonyesha uwezekano mkubwa wa watu hawa kuambukiza wengine hata kama wenyewe wana kinga. Fatma Abdullah, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.